Hivi unaleta masiara kwenye familia yangu?
Baba naomba.
Hivi wewe mimi unataka kuniletea upumbavu sio wewe? Mimi wewe. Mimi nakuua hakika ya Mungu nakuua mimi wewe. Nakuua.
Kwa nini baba?
Kweli mimi nakuua mimi wewe.
Jamani, baba, mambo gani, mambo gani?
Wewe kuniletea
Mzee, sikiliza. Na sikiliza tu muda wote hapa mnagombana. Sawa? Mwisho wa ugomvi hapa ni nini? Mnataka tuanze kutoana tena roho hapa. Ukweli wote mimi naujua.
ukweli wa nini?
Wayo mambo naujua.
We mama, samahani we mama. Nimefiwa mimi sio wewe. Kufiwa nimefiwa mimi sio wewe.
Baba, samahani, naomba samahani baba, naomba nampe nafasi msikize hata kidogo tu.
Ukweli ndio ujue wewe. Haya, eleza.
Ilikuwa hivi. Vipi Malavu, unaendeleaje?
Naendelea kidogo afadhali, ila bado.
Mume wako Kanjemba anarudi lini?
Mara jana niliwasiliana naye, ananiambia anakuja kesho.
Na yeye muda mrefu.
Sijui bwana, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Umempa taarifa kama unaumwa?
Anajua.
Sasa anakuachaje peke yako nyumbani?
Amna, kwa vile taarifa anaye, mimi ameniahidi tu kesho anakuja. Ila kansa ya kizazi inasumbua.
Nini tena? Pole shoga yangu.
Hata hivyo nawaza, sijui mwanangu atamlea nani.
Mbona unawaza hivyo mapema sana?
Amna, kwa sababu bado naumwa.
Utapona shoga yangu, usijali.
Hapana. Yaani naumwa sana shoga yangu.
Pole.
Namwazia mwanangu.
Usiwaze hivyo kwani.
Amna. Ona.
Hapana, usiongee hivyo bwana. Mungu yuko nawe.
Namwazia sana mwanangu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hapa Miemba. Ninaomba twende kwa Kalembwani.
Hivi we mzee, mbona kila kitu nimekwambia lakini bado uelewi? Pesa ya watu umekula, kila kitu umekula, mali umepokea. Sasa shida gani unakuja kusumbua familia ya watu?
Mtoto uliza wewe.
Waa, babu tafadhali. Hey. Hilo panga hilo.
Nauliza kwa Kalembwani mnakwenda mwende?
Kwa mbona ukafanya nini? Umesikia si wachawi eh? Wachawi huko huko kwenu sio sisi mpo.
Hivi unataka mimi? Hivi wewe unatenda mimi wewe?
Tafadhali.
Eh?